Kama kuna siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ni siku ambayo Halima pamoja na mamake na Kipesile ataadhibiwa mbele ya baba yake na Halima. Kama ni mmoja tu ambao utafurahi sana kuona babake na Halima akiwapa adhabu kali Halima pamoja na mamake na Kipesile kwa pamoja, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba wewe ni mmoja tu ambao utafurahi sana kuona mamake na Kipesile pamoja na Halima wakikomeshwa mbele ya mzee pale pale wakiwa wote kwa pamoja, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeona waliotenda ni mengi sana. Mzee kayavumilia mengi sana, na kuna wakati alikuwa anajitahidi tu kuyapotezea kwa sababu alikuwa anajua akiamua kufanya lolote anaweza kulifanya, ila hakutaka achukue hatua mapema, kwa maana muda mwingi sana alikuwa anautumia kuwaonya akiamini watabadilika. Lakini this time tumeona mamake na Kipesile yameshaanza kumkuta, ameshaanza kuteseka. Mwanae naye mambo unaona kama vile hayaeleweki kabisa yeye na mama yake. Yaani kiufupi ni kwamba kama ambavyo tumeweza kuona mama yake na Kipesile anaweweseka na anashindwa kuelewa afanye nini kutokana na kwamba tayari hakuna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na mwanae. Na hata kama mwanae ikitokea anamwambia maneno fulani, basi itakuwa ni ya kumfariji sana ili mamake asiweze kuhuzunika. Lakini ukweli ni kwamba uamuzi wa Kipesile wa kumove on na kuendelea na maisha mengine nje ya uchawi uko pale pale. Sasa hii inaleta taswira ya kwamba mama yake na Kipesile ana shida kubwa sana, yani kiufupi yuko katika hatari kubwa sana kwamba muda wowote lolote bali linaweza likamkuta, kwa sababu mara nyingi alikuwa anapenda kumtumia mwanae, kwa sababu huyu mwanae mpaka kufikia hatua ya kupewa ukuu wa cheo cha kuwa mkuu, manake ana uwezo mkubwa kuliko mama yake. So kwa kitendo ambacho mama yake na Kipesile amekifanya kwa babake na Halima, ana wasiwasi mkubwa kwamba next time kama babake na Halima kichwa chake kikacharuka na akataka kuwashika mapema zaidi, basi inaweza ikawa ni haraka sana, kwa sababu huyu mama anajijua mwenyewe nguvu zake sio nyingi sana, bali mara nyingi alikuwa anamtegemea Kipesile ili aweze kumsaidia. Sasa Kipesile ndio kama hivi ambavyo tumeweza kuona sasa hivi yeye na mama yake. So inaonyesha kabisa kwamba mama yake na Kipesile ana uhitaji mkubwa sana wa Kipesile na hataki mwanae aweze kuchukua maamuzi mengine ya kuachana na uchawi, kwa sababu tayari kama Kipesile akiwa amefanikisha 100% kabisa kuachana na uchawi, basi nguvu zitakuwa zimepungua kwa 80%, kwa sababu huyu mama mara nyingi amekuwa akitembelea mgongo wa Kipesile kwa sababu anaamini kabisa mwanae ana uwezo usio wa kawaida. Sasa vipi kama ikionekana Kipesile ameachana na uchawi? Maana yake hata yeye anatamani kuacha, lakini kila akifikiria anaona hapana, haiwezekani. Yaani anajiona kabisa hana nguvu ambazo zinamtosha ili aweze kupambana na wachawi, lakini ndio hivyo tena, hana namna, kwa sababu atafanyeje? Kwa hiyo itabidi akomae kibabe, akomae kivyake na atafute namna ya kuendelea kudumu katika chama kama anaendelea kuwa mchawi, ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda poa, kwa sababu huyu mwanae ndo tayari kama hivyo ameshagoma, mwanae mpaka sasa hivi anazingua. Kiufupi ni kwamba nguvu kazi inaenda kupungua kwa kiasi kikubwa sana kama kweli Kipesile akiamua kuondoka kwa 100% na kama hatobadilisha mawazo ya kurudi pale ambapo atakuwa ameshaondoka tayari. So wewe bila shaka unaweza kuwa una maoni juu ya kile ambacho anakifanya sasa hivi mamake na Kipesile, lakini pia maamuzi ambayo Kipesile ameyafanya, unaweza kuwa na maoni yako. Sasa unadhani kwamba kama Kipesile akifanikisha kwa asilimia zote kuondoka na kuacha uchawi, achana na sasa hivi ambapo anaweza akawa ametoka au akatoka, lakini baadaye anaweza akafikiria akabadilisha mawazo. Lakini kwa upande wako tuambie, kama ikitokea kwamba ikapita muda mrefu mamake na Kipesile akawa hajaonana na mwanae na mwanae akawa ameacha kabisa swala la uchawi, unadhani inaweza ikafika time Kipesile akabadilisha mawazo na kusema kwamba mama bwana, mimi narudi tuje kuungana ili tuweze kuendesha chama chetu? Hilo ndio swali langu la msingi zaidi ambalo natamani wewe kama shabiki yetu uweze kutupa maoni yako kwamba unadhani itakuja kutokea Kipesile akabadilisha maamuzi na kuja kumsupport mama yake kwamba waendelee kuwa wachawi au haiwezekani? Dondosha comment yako hapo chini ya video hii hapo hivi, lakini muhimu zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe.